Poa poa.
Mambo yanasemaje?
Safi kabisa.
Bwana, mimi nilikuwa sijakustukia wakati haujavaa ile miswaki. Hivi mara ngapi inatokea hii kwako?
Hii inatokea mara nyingi sana. Unajua mtu akiniona bila kuvaa hii issue yani hawezi kunifahamu kabisa. Yeah.
Na inakurahisishia maisha kwenye mishemishe au inakuwaje?
Yeah, kwanza na enjoy. Unajua kuna wakati napanda daladala mtu anifahamu. Lakini nikiwa na hii miswaki nashindwa kupanda daladala, yani siwezi kwa sababu watu wananifahamu ni wengi sana.
Imewahi kukutokea kwenye daladala tu hujaweka miswaki mtu anakuhisi au anakushtukia?
Yeah, kwa kutokana na pigo zangu, sababu mimi muda mwingi sana napenda sana kuwa na phone masikioni. Kwa hiyo nikiwa na phone, nikiwa nasikiza muziki huwa na kwa mikono yangu lazima niweke hivi. Kwa hiyo najikuta naimba hivi. Kwa hiyo mtu anakuwa ananishtukia, yani anasema wewe ndio mtu fulani hivyo yani. Yeah.
Unang'oa mzee?
Hamna.
Unang'olea ucheo.
Hamna. Hakuna. Kawaida.
D.DUMBA tunafahamu kuna mchizi yuko Kenya eh?
Yes.
Unawasiliana naye?
Yule nawasiliana naye kwa sababu ni babangu.
Hebu tuweke wazi, D.DUMBA wa Buza eh?
Yeah, D.DUMBA wa Buza.
Kwa nini ukajikuta unajaribu kufanya vitu kama vile?
Nimependa style ambayo anafanya babangu, kwa hiyo nikaamua tu nilisi. Unajua cha kulisi kinakuwa kinazidi, kwa hiyo mimi najua nimezidi zaidi yake.
Ni mshua wako kabisa au ndio hizi tunaona tu kwenye mitandao au inakuwa?
Ni mshua kabisa, ni baba mzazi wa kwangu mie. Ya, mimi naitwa Ramadhani Hamisi Dumba, yule anaitwa Hamisi.
Sasa kwa nini anaishi Kenya unaishi Bongo?
Kutokana na nini na wazazi jinsi walivyokuwa wanaishi, waligombana, kwa hiyo wakatengana. Unajua tena mambo ya wazazi mimi hayanihusu, kwa hiyo ni hivyo.
Mara ngapi anakuposti mshua?
Ananiposti sana tu, ila nikifanya kitu kizuri ndo anakuwa ana appreciate sana, anaposti kila siku. Yeah.
Na wakati unaanza kufanya mliwasiliana kwamba natamani kufanya kitu kama hiki au ilikuwaje?
Niliwasiliana naye. Nilimwambia kwamba baba nahitaji ni list cha kwako. Yaani kama tunavyoona Harmonize kuna wakati alifanya kufanya kitu kama cha Diamond ile kujifananisha na Diamond, yani kulisi muziki wa Diamond. Kwa hiyo na mimi nikamwambia babangu, bwana mimi nahitaji nilisi kitu cha kwako. Nimependa sana style ambayo unaifanya. Alafu kiangalia TZ hakuna mtu ambaye anafanya. Kwa hiyo nikaamua tu nifanye kutokana na ulisi wa baba. Yeah.
Hebu tupe kidogo freestyle ya Jeshi, maana Jeshi ndo ana trend sasa hivi. Cheki wa.
Mi nampenda sana Zuchu na Mbosso, na Jeshi pia nampenda, lakini nyimbo za Jeshi na nimekuwa sio mtu wa kukariri sana, lakini Zuchu Mbosso ndo na
Sasa Zuchu. Hebu watu wanakupokeaje mtaani? Kwa sababu zile action mara nyingi, kwa mfano D.DUMBA mwenyewe watu walikuwa wanamuona da, huyu mbona haukamu, yani anazingua. Masela wanakuonaje?
kwanza mimi napenda sana na kwanza namshukuru Mungu, kitu nachokifanya. Kuna watu ambao wanavonichukulia ndo masela, jinsi wanavonichukulia na wananichukia. Unajua kuna wakati napitaga na nakuta narushiwa mpaka mawe na watu, lakini asilimia nyingi sana watoto wa kike ndo watu ambao wananikubali sana. Ya, wanapenda nachokifanya. Na imani wanaume wapo ambao wananikubali, lakini si wengi sana kama watoto wa kike.
Kwa sababu hizi attitude ambazo unafanya inaonekana kama vile unafanya vitu vya kike kike hivi, unajua eh?
Ya.
Hii inakuweka kwenye mazingira gani?
Mazingira yani mazingira gani bado sijaelewa.
Yaani inakupa wakati gani mgumu hasa ukiachana kurushiwa mawe ama watu ndugu wa karibu, inakuwaje?
Inanipa wakati mgumu sana. Unajua kuna wakati wazazi pia wanakuwa hawapendi sana nikivaa uhalisia huu wa kufunga, labda kuvaa madela, kufunga vitambaa, kupaka makeup, wazazi wanakuwa wanachukia. Kwa hiyo inanipa wakati mgumu sana, nagombana sana wazazi wangu. Yeah.
Na sasa unafanyaje yani kuweka hii hapo? Kwa sababu pia labda unapaka lip shine na nini, unaona da, huyu mtoto si nguo nini?
Sasa hivi nimewasikiza wazazi na nafanya sipaki makeup hizi kidogo nimeanza kuacha, ila mawigi ninavaa, lakini itafika wakati pia mawigi nitaacha, nitavaa kama navyofunga vitambaa vyangu, lakini kuna ubunifu ambao nitaufanya ili watu wazidi kunipenda zaidi kuliko ambavyo nafanya kupaka makeup na kuweka mawigi. Yeah.
Tunakuweka kwenye kundi gani? Ni msanii, mchekeshaji ama unajiweka kwenye kundi gani?
Mimi kwanza unaweza ni msanii. Msanii ni anabeba sifa zote, ni anaimba mziki, pia anaweza kuchekesha, pia anaweza kuwa mwigizaji. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nasema mimi kwa sasa hivi ni promo wa mziki, so comedian, ni promo wa mziki, lakini itafika wakati nitaingia katika uhalisia wangu uchekeshaji wa kuwa comedian.
Kwa hiyo wewe kwa asili una kipaji cha uchekeshaji
Ya, na kipaji cha uchekeshaji.
na umeshaigiza au umefanya michongo gani?
Ya, nishaigiza.
Umeigiza movie gani?
So movie ni Instagram tu.
Instagram.
Yeah.
Lakini sijaona kwenye posti zako, nikitembelea zaidi naona zile ambazo za miziki miziki.
Nimeziarchive, nimezifuta yani. Ya, nimezihifadhi sehemu.
Lakini ulivyoona ili tobo limekubali ndio kakao.
Yani kama bora nikae huko kwa sababu zile ningewa nafanya hivi inaonekana sifanyi kitu. Kwanza hata nilikuwa si appreciate na watu. Yani kwa sababu hii style ambayo nafanya imenipa yani imenipa fan base wengi sana na watu kunifahamu. Lakini issue ambayo nilikuwa nafanya zamani ilikuwa ni yani hata nikipita hivi mtu ningemwambia bwana mimi nafanya hiki na hiki, mtu anijui. Lakini sasa hivi nikiweka nembo yangu hii, picha kibao, watu wanaomba.
Na mialiko hivi unapata nini?
Mialiko napata sana tu.
Unapata mialiko hasa ya shughuli zipi ukiachana na sinema kama vile Gabo alivyokualika?
Napata mialiko ya nini? Hizi watu wanakuwa na maklabu yao yale makubwa makubwa, kwa wanakuwa wananiita na kuwa na perform. Ya, napata pesa pia.
Unaonekana ni fani wa Yanga wewe, au mnyama?
Mimi niseme ukweli, mimi timu zote ni za kwangu. Mimi naipenda Simba, naipenda pia na Yanga, lakini mara nyingi sana mimi napenda sana kuwatania watu wa Yanga, utoporo, napenda sana niwatanie Yanga. Lakini yani hivyo napenda zote.
Kwa hiyo ile posti yako ilikuwa ni kama utani kwa Yanga.
Ni utani.
Tunakuweka kwenye kundi gani? Tunakuweka kwenye kundi gani? Ni msanii, mchekeshaji ama unajiweka kwenye kundi gani?
Mimi kwanza unaweza ni msanii. Msanii ni anabeba sifa zote, ni anaimba mziki, pia anaweza kuchekesha, pia anaweza kuwa mwigizaji. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nasema mimi kwa sasa hivi ni promo wa mziki, so comedian, ni promo wa mziki, lakini itafika wakati nitaingia katika uhalisia wangu uchekeshaji wa kuwa comedian.
Kwa hiyo wewe kwa asili una kipaji cha uchekeshaji
Ya, na kipaji cha uchekeshaji.
na umeshaigiza au umefanya michongo gani?
Ya, nishaigiza.
Umeigiza movie gani?
So movie ni Instagram tu.
Instagram.
Yeah.
Lakini sijaona kwenye posti zako, nikitembelea zaidi naona zile ambazo za miziki miziki.
Nimeziarchive, nimezifuta yani. Ya, nimezihifadhi sehemu.
Lakini ulivyoona ili tobo limekubali ndio kakao.
Yani kama bora nikae huko kwa sababu zile ningewa nafanya hivi inaonekana sifanyi kitu. Kwanza hata nilikuwa si appreciate na watu. Yani kwa sababu hii style ambayo nafanya imenipa yani imenipa fan base wengi sana na watu kunifahamu. Lakini issue ambayo nilikuwa nafanya zamani ilikuwa ni yani hata nikipita hivi mtu ningemwambia bwana mimi nafanya hiki na hiki, mtu anijui. Lakini sasa hivi nikiweka nembo yangu hii, picha kibao, watu wanaomba.
Na mialiko hivi unapata nini?
Mialiko napata sana tu.
Unapata mialiko hasa ya shughuli zipi ukiachana na sinema kama vile Gabo alivyokualika?
Napata mialiko ya nini? Hizi watu wanakuwa na maklabu yao yale makubwa makubwa, kwa wanakuwa wananiita na kuwa na perform. Ya, napata pesa pia.
Unaonekana ni fani wa Yanga wewe, au mnyama?
Mimi niseme ukweli, mimi timu zote ni za kwangu. Mimi naipenda Simba, naipenda pia na Yanga, lakini mara nyingi sana mimi napenda sana kuwatania watu wa Yanga, utoporo, napenda sana niwatanie Yanga. Lakini yani hivyo napenda zote.
Kwa hiyo ile posti yako ilikuwa ni kama utani kwa Yanga.
Ni utani tu, ni utani tu. Ya, nawatania jamani, si utani wa jadi.
Kuwapa mashavu Simba, lakini
Ani mashavu vipi?
yani kwamba kuwapa shavu kwamba bana kitu kizuri na nini na nini.
Ni hivyo, unajua nishafanya video za Yanga yani Simba kwa kashifu yani Yanga, lakini pia nikaamua nifanye Yanga kuwasifia pia, kwa sababu kuna wakati unatakiwa ufanye kitu uwafurahishe watu wote, sio kila siku Yanga tu wakutukane, kila siku Yanga tu wakutukane. Kuna wakati unatakiwa Yanga pia uwafanyie kitu kizuri ili Yanga nao wakusifie.
Wewe ni msanii, lakini ukiangalia hizi kazi ni msanii gani ambaye umejaribu kufanya promotion Kwenye kazi zake amewahi kuonyesha kwamba hafurahishwi na kile ambacho anakifanya?
Mimi naona sana, je, nikikaa hivi nikifikiria sana Rayvanny. Rayvanny kila nikijaribu kumfanyia nyimbo zake, jamani appreciate yani. Yani hata kusema unajua mdogo wangu unafanya kitu kizuri afanye. Yani appreciate Rayvanny.
Kwa nini unaona kama appreciate? Kwa sababu apost ya repost.
Mimi naona kutokana na labda level yangu haijafika kwake kuniposti. Ndio maana naona hataki kuniposti, lakini na imani kila nitakavyozidi kufanya kwa uwezo wa Mungu itafika hatua nitapostiwa, so na yeye hata na Diamond pia ataniposti.
Unahisi kama msanii kuna level fulani unatakiwa ufike ili wakuposti, ama ni kwa sababu labda wanatingwa na shughuli, labda ratiba zao haziruhusu kukuposti wewe kwa wakati huo?
Mimi naonaga sana kwanza wanakuwa wanakuangalia watu wangapi ambao wamekuwa appreciate kukuposti. Kwa hiyo na wao ndo wanakuwa, tuseme labda kama Diamond nimfanyie kitu sasa hivi aniposti. Yaani ina maana akiniposti Diamond, ina maana anafungua njia kwa wasanii wake wote. Nikifanya kitu cha Rayvanny ataniposti kutokana na Diamond kaniposti. Kwa hiyo mimi na imani ikifika hiyo hatua ataniposti sana tu.
Vitu vya Zuchu vyote hivi Zuchu hajawahi ku appreciate.
Yaani Zuchu ni namba moja sana ku appreciate. Mimi nampenda sana yule dada. Ndio maana kuna wakati nikanajiita Zuchu mimi. Nilikuwa najiita Zuchu kabisa.
Watu walikuwa wanakuelewa babu?
Yeah, najiita Zuchu.
Na mashabiki wako wakawa wanasemaje?
Nao wali appreciate, walipenda kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya sana vya Zuchu ndo ambavyo vimenipeleka mjini mpaka watu kumfahamu Chenjeu. Zuchu pia WCB yenyewe kupitia Zuchu WCB yenyewe ikawa inanisupport.
Mzee wa Mikito Nunu.